Bottom size walisema haya yote. Siku hizi mnasikia hiyo lugha tena? Mambo ya hustler mnasikia tena? Ati Hustler Fund unapewa mkopo wa shilingi 500. Shilingi 500 naweza kuanzisha naye biashara. Shilingi 500 naweza kuanzisha biashara. Yote yalikuwa ni porojo. Ahadi mingi zaidi. Hadi nikiweka Biblia chini, bei ya unga itatoka 250 itakuwa shilingi 70. Imefanyika. Wanasema tio tulipata hazina tupu, kulikuwa hakuna chochote. Serikali ya handshake ilimaliza pesa yote. Nauliza, handshake iliunda serikali gani? Raila alikuwa na waziri ngapi katika hiyo serikali? Nilikuwa na waziri, permanent secretary, hata kazi nilikuwa naye, sikuwa na chochote. Mimi niliambia Uhuru, ile kitu muhimu tutafanya ni kwenda kuuliza Wakenya maoni yao bila wanataka mabadiliko tufanye. Na tukaunda tume, jopo kazi ambayo iliuliza maoni ya watu, ikaja kaandika ile report ilikuwa inaitwa BB BB, sio? Hiyo BBI ilisema mambo mengi zaidi tulikuwa tunataka kufanya. Moja yao ilikuwa ni mambo ya one man one vote one shilling, sio? One man one shilling. One man, si nilisema namna hiyo? Nasikia siku hizi wao ndio wanaongea hiyo maneno. Wakaenda mahakamani, sio wakastop hiyo mambo ya BBI, sio?